Novemba 17 mwaka 2025 ndio siku ambayo Rais Samia Suluhu Hassan bana ametambulisha na amefanya uteuzi wa baraza lake jipya la mawaziri ambao watakao kwenda kuhudumu katika kipindi hiki cha mwaka 2025 mpaka 2030. Baraza jipya la mawaziri bana limeshasomwa. Alikuwa anatoa hotuba hii hapa akiwa katika Ikulu ya Chamwino Dodoma. Na miongoni mwa kuna mawaziri ambao wamechaguliwa kwa mara ya kwanza na kuna wengine ambao pia wamefanya kama kutemwa nje ya baraza hilo. Sasa hawa ni mawaziri saba walioachwa na Rais Samia kwenye baraza jipya la mawaziri. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, kama alivyokuambia kwamba ametangaza baraza lake jipya la mawaziri ambapo zipo sura mpya na wapo wa zamani ambao wamewekwa pembeni pia. Sasa waliowekwa pembeni kwenye wizara tofauti na wizara zao ambazo waliziongoza kwenye baraza lililopita ni aliyekuwa naibu waziri mkuu na waziri wa nishati, huyu anajulikana kama Daktari Doto Biteko ambaye hajapata teuzi yote leo hii hapa. Lakini tukimwachia mbali Daktari Doto Biteko, bwana Biteko, kuna Hussein Bashe. Huyu bwana alikuwa ni waziri wa kilimo katika baraza lililopita, lakini mara hii bana hajateuliwa, hajapata teuzi yote kwenye baraza la mawaziri la sasa hivi. Lakini pia kuna Innocent Bashungwa ambaye alikuwa ni waziri wa mambo ya ndani ambaye pia ametemwa nje. Kuna Jacinta Mgahama, huyu alikuwa ni waziri wa afya ambaye pia ametemwa nje. Kuna Daktari Selemani Jafo. Selemani Jafo alikuwa ni waziri wa viwanda na biashara. Sasa hivi nafasi yake imechukuliwa na waziri mwingine tofauti kabisa, Daktari Pindi Chana. Huyu alikuwa bana ni waziri wa maliasili na utalii ambaye sasa hivi kwenye baraza jipya la mawaziri lililotangazwa leo hayupo. Na kuna Daktari Damas Ndumbaro ambaye alikuwa ni wa katiba na sheria. Hawa bana ambao nimewataja mawaziri hawa saba hawapo tena kwenye wizara mpya ya Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ametangaza ama kwenye baraza ama jopo ama baraza jipya la mawaziri ambao wameteuliwa leo hii hapa. Nani ambao unahisi kwamba ungependa ama ulitamani abakie kwenye wizara yake kutokana na utendakazi wake labda? Nani ambao unahisi kwamba katika kutemwa nje ilikuwa ni jambo la haki kabisa? Na katika mawaziri ambao wameteuliwa leo pia unaweza kuniambia nani ambaye umefurahikia katika uteuzi wake, nani ambaye unahisi kwamba hajakufurahisha katika teuzi ambayo imefanyika leo na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan? Uwanja wa comment unakuhusu.